Hello to everybody, nizere ko mumeze fresh sana. Kwa majina mimi naitwa Ardo Promoter, Mr. Connaisseur Noir Africain, Enfant Noir Ambassador Muhuza, David Tatanure, Mr. Kampinzani. Today is another day, it's a beautiful day. No musi udasanzwe. I'm alongside Big Brother, star mkubwa kutoka wapi? Hapa mjini Rumonge. Ni star mkubwa, nilikuwa nakwambia ni nani? Fanya subscribe hapo chini basi, kisha ubonyeze kale kakengele. Yes sir, ni 4G kamanda mkuu ndo yeye, niko pamoja naye. Kamanda mkuu, inakuwaje brother?
Shwari kabisa, tunamshukuru Mungu kabisa.
Kabisa, uko poa? Unajisikiaje kwa wakati?
Kwa huu muda na kwanza hali ya hewa nzuri na mwili uko safi kabisa kabisa.
Kabisa, tunamshukuru Mungu kabisa. Tuko kama ni mida ya saa 11, umesha damia eh?
Kama kawaida sasa ni saa 10:30.
Kabisa. 4G, nataka tuambie mziki, habari ya mziki wako jinsi, tuambie.
Mziki wangu naona kama mambo iko poa, mziki unaenda fresh. Wadau tu wakae tu tayari waone kuna kitu kipya, nikizani wameshaona coming soon, muda si mrefu.
Kabisa kabisa.
Yeah.
Wewe ni mmoja ambaye wa wasanii wanatoa nyimbo wiki kwa wiki, acha niseme mwezi mmoja ukitoka, wewe haukawizi watu. Kwa sababu gani?
Mashabiki wanapenda kazi. Mashabiki usitoe ngoma moja ukakaa watakusahau. Ega, tuko kwenye game, ni kupambana kabisa, achia songi watu wakuzoee.
Kabisa.
Yeah.
Lakini kuna wenyewe wanawachukulia poa, wanaona kwamba mnafanya vibaya sana kutoa nyimbo muda huu wakati unatoa na mwezi ujao unatoa. Sasa kile hicho kitu tuambie kwanza.
Ni ukweli kuna wengine wanachukulia hapo, sio fresh nini. Unajua mtu kama unaachia songi back to back, maana inaonekana kwanza wewe una mashairi. Pia tuna songi nyingi sana. Mtu akose hata songi 100 na uchafu ziko studio. Sasa hizo zitafanya nini? Si ni kuachia tu kazi.
Kabisa.
Yeah.
Kwa wenye ambao wanapenda kuongea eti 4G hajui kuimba, neno gani ambalo wewe unapenda kuwajibu?
Hao watu nawapenda sana kwa sababu wanakuwa wana labda kuna upungufu wanaona upo kwangu, ndio maana wanasema hayo. Lakini na mimi nikisikia hizo comment na mimi ndio napambana na kaza zaidi ili nimkubalishe yule mwenye kusema hiyo mambo.
Kabisa.
Yeah. Unajua kitu kimoja naweza nikashauri wenzangu wasanii. Ukisikia msanii wanakwambia wewe unaweza, wewe unaweza, wallahi wanakuua. Kuna wengine wasanii hapa wanafanya makazi wanajua kuimba, lakini unasikia wewe ni mbaya sana, wewe unaweza, level yako sio Burundi, level yako sio nini. Nyimbo zinaozea ndani.
Kabisa.
Si anajiona yeye ameshakuwa star, chi nyimbo. Ya, ndio hivyo.
Kabisa.
Ile comment ya unaweza ni mbaya sana kwa msanii.
Ni mbaya.
Yeah.
Neno moja kwa ambayo wenye wanagara sana wakiwaambia eti wanaweza.
Nazo tu nikawaambia bado sana. Burundi bado sana.
Kabisa.
Burundi bado sana.
Wangapi ambao wewe unajua wanagara sana hapa mjini Rumonge?
Siwezi nikawataja lakini wapo.
Wapo.
Wasanii wenye kugara wapo. Siwezi nikawataja maana hapa tujakuja kuwataja, lakini tu ujumbe ufike. Yeah.
Kabisa. Anajijua.
Wanajijua. Hapana anajijua, wanajijua.
Ni wengi kabisa.
Ni wengi.
4G, wewe ni msanii, ulianza mziki kitambo, acha niseme kitambo, lakini kuna brother mmoja aliongea palikuwa majuzi juzi hivi, alisema kwamba wewe ni mdogo wake, tena alikufunza vingi kuhusu mziki. Je, hilo neno una mtu wewe unafuatilia vitu vyake ili wewe uendelee kimziki?
Braza gani huyo?
Ni brother mmoja anaitwa H Beka.
Amesema eti yeye ndo amenifunza mziki.
Nee sana.
Mambo mengi ya mziki amenifunza yeye. Naweza nikasema mimi kufahamiana na H Beka nilikuwa nimeshaimba kwenye mtandao wangu, kulikuwa kuko songi hizi mbili.
Kabisa.
Ndio tukakumana na H Beka. Unasikia? Sasa siwezi, labda tulielekezana. Ni msanii hata na mimi ni msanii, tunaweza tukawa hata studio, hata Diamond anaweza akaja hapa nikamuelekeza wanafanya hivi. Na tulikuwa tukikuwa studio tunaelekezana, fanya hivi. Na ule ni brother muda mrefu huko kwenye game, tunampa heshima yake kwanza kwa hiyo.
Kabisa.
Lakini hajanifunza mziki hapana.
Mlikutana lini? Unakumbuka hilo? Wakati wenye mlikutania yeko?
Tumekutana na H Beka mwaka wa 2019.
Palikuwa lini?
Yani 2019 ndio tumekumbana na H Beka.
Kabisa.
Yeah.
Mkaanza mambo yenu, kitu gani kilisababisha wewe uamini H Beka na umkubali na ukubali kufanya naye makazi?
H Beka kwanza ni naweza nikasema, unajua kuna mtu unaweza kusema maneno mengi unakosa unasahau mmekutana na yule mtu je. Nikizani mimi nimekutana na Beka kwa mara ya kwanza tuko tunashuti video ya ngoma moja inaitwa Corona. Iliimbwaga Rumonge All Stars. Tuko kama ni wasanii kama 8 mle 9 hivi. Haya, mwenyewe alikuwa anatengeneza hiyo video ilikuwa ni Mezi. Njoo ilikuwa mara ya kwanza mimi kumuona Beka. Na ukicheki ile video ya Corona, fasi yenyewe bora yuko naimba. H Beka yuko pembeni pale anakuwa kama anaigiza igiza mambo fulani. Njoo ilikuwa mara ya kwanza kumuona Beka. Sikuwa sijui kama ni msanii.
Kabisa.
Wakati tumefanya ile kazi, baadaye ndo nikaona amenifuata akanambia yeye ni brother wa producer wangu ambaye ni Abduti, maana ni wakubwa na mdogo na Abdutachi. Ndio hivyo mimi nina na kundi yangu moja nilikuwa nayo inaitwa The Twins Band, tulikuwa na mwingine kijana anaitwa The Way. Sasa tumeshaachana naye, napenda na wewe tujiunge. Umesikia? Napenda na wewe tujiunge tuendeleshe ile kundi ya The Twins Band. Mimi nikamwona kwa yeye brother Beka ya tuko kwa mezi hapo.
Nani alikwambia yule Beka alikuwa na The Twins Band?
Yeah, anasema hiyo The Twins alikuwa pamoja na mwingine kijana anaitwa The Way, akatoka ndo akanambia na mimi bwana njoo tufanye hii kundi yetu ya The Twins Band, na tukikuwa tunaachia kazi utakuwa unaziposti wewe kamanda kwenye akaunti yako wewe. Basi mimi nikasema hamna noma, nikamwambia usi ni brother, akaja tukafanya paka albamu haikutokaga, lakini tulifanya albamu imetoka kama ni nyimbo 4 hivi, lakini zingine zote yani tumekorogana na kungali nyimbo kama 6 hivi. Yeah, ndio hivyo.
Kabisa. Kitu gani sasa kilisababisha wewe mkorogane, mvurugane, yani akuvuruge na wewe mvuruge, afu muamue kuacha haya mambo?
Yani kitu cha kwanza kimetuma mimi nikorogane na H Beka ni sababu ya account. Ile account yangu ya YouTube.
Yeah.
Ile account yangu ilibidi Beka, maana sasa tumeungana na Beka, alikuwa ananiambia kama yeye muda mrefu anaweza akaacha muziki, ndio maana hapendi jina ya The Twins Band ife, naweza nikabaki nayo mimi juu bado ningali kijana moto. Yeye muda ni wote anaweza akaacha muziki, anaweza kanisimamia tu mimi, unaona. Basi nikamwambia hamna shida, tulikuwa tunafanya hiyo kazi, maana hatukuwa na mkataba mimi na yeye, wala hakukuwa ananilipa, kwa sababu tukifanya tu zile kazi zile nyimbo niziposti mimi, ananiambia posti posti, lakini wakati tumeposti ngoma moja inaitwa Panda Mlima, ndio kwa palitokea hapo chanzo kupanda mlima.
Kabisa mlikuwa mnapangia.
Wakati tunashoot ile nyimbo nikaiposti. Baadaye tu ilikuwa kama ni mausiku hivi, leo tunafanya interview niongele kwa kirefu kidogo. Sawa? Ilikuwa kama tumeposti nyimbo leo, kesho masaa 1 ya usiku, si saa na saa, nikaona simu ya Beka inaingia. Halo kamanda, uko wapi? Nikamwambia nipo home. Nasema hivi, kuanzia kesho uje tubadilishe hiyo akaunti yako jina, tuiweke hiyo akaunti ya kundi itwe The Twins Band. Nikamwambia hey, sawa bro, tutaongea, maana niliona ni kwenye simu hatutaongea nezo. Basi ikabidi kesho tukaonana, ndo tukanikuta paka kazini kwangu, akaja tukaongea, nikamwambia hapana, tufungue akaunti ya kundi, maana na wewe unapaswa kuwa na akaunti yako na mimi kamanda na yangu, itaweza kuwa vizuri, maana hii yangu tukigeuza hiyo ya kundi haipendezi.
Kabisa.
Maana hata Diamond wakifanya kazi wako wale wa WCB wote wanakuwaga wanaiposti mwile kama ndo Wasafi Media ndo wanaposti ile kazi, maana Diamond yuko na akaunti yake, Mbosso yake ni na wewe uwe na yako na mimi niwe na yangu. Brother akasema hapana, nataka hiyo hiyo ndo ibadilishwe jina iitwe ya The Twins.
Kabisa.
Nikasema brother, kwa hiyo kweli utanisamea, haiwezekani. Hey, basi kama upendi tuachane wazima. Akawa ameenda hivyo.
Kabisa.
Mimi nilizidi kumfuatilia bro, tufanye kazi basi, tufungue akaunti ya kundi, tutaipromote tu. Oh, mimi hiyo hiyo yako ndo mimi napenda. Nikaona basi hamna shida yeye. Kama ndo gisi wewe unaamua hiyo yangu ndo iwe ya kundi na mimi sipendi. Maana kuna leo na kesho. Hii ni yangu. Huko nasikia. Basi ndo ikawa hivyo, ndo ikawa chanzo ya mimi na Beka kuachana paka ikafika juzi ile song zetu kwa tunaposti kwa akaunti yangu mimi alikuwa anazigharamia yeye video.
Yeye.
Ikabidi akaniambia sasa zile song zote zipo kule uzitoe aziposti yeye mwa akaunti yake mpya yenye alikuwa anafungua. Ndo hamna shida, tukakogotana kidogo lakini tukaelewana, watu wakatusikiliza, zikatoka pale. Yeah, ndo
Chenye kilisababisha mwachane ni account ya YouTube.
hiyo hiyo tu ndo chanzo ya kukorogana mimi na H Beka. Hapana.
Kwa bado
Nilikuwa bado ningali najitafuta, nilikuwa kama na subscribe kama 200 mia ngapi. Yeah.
Na H Beka kweli. Sasa kitu gani nakumbuka kwa H Beka kizuri?
H Beka na mazuri mengi tu kwangu. H Beka na mpaka sasa tunaongea. Tunaongea ni vile tu labda uwezi ukajua kile kiko ndani ya moyo wa mwenzako, lakini mimi na Beka tunaongea. Mimi sinaga bifu na Beka.
Ijapokuwa yanaendaga kwenye ma interview ya ma radio wapi ananizungumziaga mimi vibaya, lakini mimi siwezi nikamzungumzia vibaya kwa sababu sina bifu naye. Tukikumbana njiani ni aje brother. Kuna siku tunakutana Njombe pale studio, yupo pale ana rekodi, tukasalimiana tu poa. Lakini tu ule ukaribu wa sana ndo hatunaga tena. Ila ana mazuri mengi tu kwangu alinifanizia na najua mwenyewe. Kwa hiyo moja respect.
Kabisa.
Yeah.
Respect H Beka. Sasa nataka utuambie H Beka wewe anakuzidi kuimba? Mbona alisema eti wewe ni mdogo wake sana kwa kuimba kimziki, hadi miaka yote wewe anakuzidi vitu vyote. Hera nini?
Mimi niko mdogo niko mdogo kimiaka, lakini kwa kuimba hawezi akasema kama ananishinda kuimba. Hapana.
Aliongelea hiyo.
Ndio, kila hata mimi naweza nikaongea na mzidi fulani kuimba nini. Kila mtu anajijua kisa anaimba. Maana ukikuwa msanii ukiingia studio ukitoa kazi si unaimba. Kuna wengi wanaenda studio wanashindwa, wanafukuzwa na producer toka. Lakini H Beka anaimba staili zake huko na mimi naimba staili zangu. Lakini sote tunaimba tu, tupo kwenye game, lakini hawezi akasema eti ananishinda kuimba. Hiyo hapana. Mimi najiamini kivyangu kama gisi naye anajiamini kivyake.
Kabisa.
Yeah.
Sasa unamshinda kuimba?
Mimi ndio maana nimekwambia hivi, kila msanii na watu ndo wanajua.
Zidi.
Mimi siwezi nikajigamba najua kuimba kumzidi Beka. Washabiki ndo wanajua Kamanda anajua kuimba, aiza Beka anajua kuimba kumzidi Kamanda, aiza Kamanda anajua kuimba kumzidi Beka, lakini mimi kivyangu anizidi kuimba. Mimi Anizidi kuimba.
Hakuzidi. Unamaanisha wewe unamzidi hapo. Kweli.
Ndio uelewe sasa hapo. Mimi naimba.
Kabisa.
Mimi sibanagi pua mzee, mimi naimba kabisa. Yeah.
Tuambie, H Beka akihitaji wewe mshirikiane katika collaboration, utaenda?
Kwa nini nisiende? Tunafanya tu kazi. Kama kawaida. Mimi nishakwambia mimi na Beka hatuna beef.
Kabisa.
Sawa, hatuna beef na Beka, lakini nasikia kwenye Mashima FM, ma media fulani fulani ananizungumzia tu mimi vibaya, lakini vitu vishaga pita na muda, tushaga sahau ile kama miaka mingapi.
Sasa mimi kuna wakati mimi napenda amani sana. Mimi nikimleta H Beka hapa mtaongea, utakubali mkae pamoja na muongee au ili muwe contact, ajue vyako na wewe ujue vyake, alafu muombane msamaha kama wewe ulimfanyia vibaya au kama yeye alikufanyia vibaya, muwe peace peace.
Sisi tushagaombana msamaha kitambo. Hiyo ndio ninakwambia ukweli. Ile tulikuwa na beef kubwa, ilikuwa ni beef kweli wakati nimetoka. Mambo ilikuwa ni mengi sana, alinizungumzia mabaya, mambo fulani, lakini nashukuru Mungu juu mimi sikuwezaka kumjibu vibaya. Mimi nilikuwa tunalia bana, mimi na Beka tumekorogana juu ya akaunti ya YouTube. Watu wakiniuliza mimi nilikuwa nawaambia point ni pale, lakini yeye alisema maneno mengi, oh sijui mambo mengi, nimemfunza muziki, lelele, nimefanya video kupitia mimi, mambo mengi tu. Lakini ni kweli, niliuza sura kupitia kwa video zake, si ni brother respect. Yeah.
Kabisa. Uko unampatia ma respect mengi.
Ndio ule ni mkubwa mzee.
Kabisa. Acha tutoke kwa H Beka kidogo tuendelee na mziki wako. Kuna jamaa mmoja unapenda kuongelea katika miziki yako. Nataka tuambie ule ni nani kwako?
Najua Jackson bro.
Kabisa.
Naweza nikakwambia mzee, ule brother watu hawaelewagi kwa nini kila ngoma namtajaga ule bro. Kwanza ule bro cha kwanza ndo manager wangu. Unasikia? Cha kwanza ndo manager wangu. Pili ndo bosi wangu. Unasikia? Yani kuna kazi fulani yenye mimi nafanyaga ya saluni alinionyesha yeye. Unaona? Na paka sasa amenifunza yeye ile kazi, fanya hivi fanya hivi.
Alikufunza yeye.
Na paka sasa mimi naona tuko fresh kabisa, tuko maana ule naweza nikasema ndo funguo ya maisha yangu mimi. Kama mimi niliingia studio mara kwanza ni juu ya ule brother. Hela zilitoka mfukoni mwake, nikaenda kurekodi nyimbo ya kwanza inaitwa Rudi. Nikarudia nikaimba ngoma nyingine inaitwa Fire.
Hela zake.
Hela zake yeye. Na afu tu ana msaada mkubwa sana kwenye maisha yangu. Maana mimi ni mtoto wa yatima, sina baba, sina mama. Naweza nikasema ule bro aliniokota.
Pole sana.
Nilikuwa niko mazingira tu yenye haieleweki, ikabidi ule brother akaniokota, kaniambia dogo kaa hapa. Sasa nikimcheki yule ni kama brother, kama baba, kama yani sijui nimuite nafasi gani. Yeah.
Kabisa. Jackson bro. Ongea kai kidogo.
Jackson bro.
Kabisa. Hebu tuimbie kidogo tu kanyimbo alafu utie hiyo neno. Hilo jina la Jackson.
Maki niimbe nyimbo afu nimtaje Jackson.
Kabisa.
Katoto kako sex, mambo yake yapo fresh. Kana nita kingi, nakaita queen. Mapenzi mashallah, mapenzi mashallah, kana nipenda nami nakapenda, kwake ni shadata yeah.
Kabisa. Kabisa.
Sinyorita, mama sita, zidisha uchawi mini pagawe, wanaotusema tuwapige mawe, mimi sina tena ujanja, kwako nishacha ganja, minataka nipagawe, minataka nipagawe.
Kabisa. Kabisa.
Jackson bro, hiyo imeenda.
Kabisa. Kabisa. Acha nikushukuru kwa muda wako, brother.
Nashukuru sana pia, ijapokuwa mmenizindukia, maana najua ndo kazi zenu, lakini hamna noma, tuko pamoja, one love.
Kisi dada kabisa. Waambie wanaweza kukuta wapi vitu vyako?
Pia mashabiki wangu naweza nikawaambia kitu kimoja, Kamanda Mkuu ukitaka kufata kazi zangu, andika, uende tu YouTube, andika Kamanda Mkuu 4G. Kwa Kifaransa 4G, maana unaandika Kamanda Mkuu kisha unaweka 4G.
Kabisa.
Uende kwenye Instagram Kamanda Mkuu 4G, uende kwenye TikTok Kamanda Mkuu 4G, Audiomack kwa sasa ninayo Kamanda Mkuu 4G, sijui page za Facebook kote ndio hivi, mitandao yote nipo.
Kabisa. Kabisa. Chukua tano basi.
Yes.
Reka ndagushimire nawe hevyo uri murabana natwe. Ni Ardo Promoter, Mr. Connaisseur Noir Afrique, Enfant Noir Ambassador Muhoza ndabitatanure, Mr. Kampinzani. Behind camera nzobukubwira uwundi munsi.